Haleluya, mtu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu sana sana kwa kupata kibali kuzungumza nawe mawili matatu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Nina mada hii isemayo kwamba mwanadamu, kwa nini usifikiri kuishi kwa wema? Mwanadamu, kwa nini usifikiri kuishi kwa wema? Ama kwa nini usifikiri kuishi kuwa mtu mwema? Kwa nini usifikiri kuishi kuwa mtu mwema? Mwanadamu, kwa nini yasikuingia akilini ukafikiri kuishi ukawa mtu mwema? Mwanadamu, kwa nini usifikiri kuishi ukawa mtu wa haki? Mwanadamu, kwa nini usifikiri? Kwa nini yasikuingie akilini? Kwa nini yasikuingie akilini kuishi kuwa mtu mwema? Kwa nini usijilazimishe ya kuingia akilini ya kuumize kichwa ukawa mtu mwema? Kwa nini usifikiri kuishi kuwa mtu mwema? Kwa sababu ukishakuwa mtu mwema unajiwekea akiba yako mwenyewe. Kama utataka kuishi ukataka kuwa mtu mwema, unajiwekea akiba yako mwenyewe. Lakini kama hutataka kuishi kuwa mtu mwema, unajitafutia madhara mwenyewe. Wengine sisi kwa sababu ya wema ambao kidogo tumefanya na tukamwona Mungu, tunatamani hata wewe mtu mwingine ufanye huo wema ili uweze kumuona Mungu, ili uweze kuishi vizuri, ili uweze kuishi kwa faida. Hakuna faida iliyo njema zaidi ya wewe kuishi kwa wema. Alimada mtu utafikiri kuishi kwa wema, ujue hiyo akiba unajiwekea mwenyewe. Ukiangalia maisha mimi niliyopita mpaka kufikia hatua hii, basi naamini katika ule moyo ambao nilikuwa nafikiri fikiri hivi, kwa nini nisijitunze? Kwa nini nisifanye hivi? Wanakuwepo ndio kwa maisha ya ubinti haya, unakuta wanakuwepo ndio wakukutafuta, wanakuwepo wakusemea vibaya, wanakuwepo wakusema hivi, wanakuwepo wakukutafuta kwa nguvu, wanakuwepo kufanya hivi. Lakini moyo wangu ulibaki kwamba kwa nini hivi mimi nikitenda dhambi, kwa mfano dhambi hasa ya uzinzi, nilikuwa nasemaga nikitenda tu dhambi hii mimi nakufa, nikitenda tu hivi mimi nakufa, yaani nikija kufanya hivi. Kwa nimetafutwa iwe usiku iwe mchana, nimetafutwa vizuri sana. Lakini moyo wangu muda wote ulifikiri hivi, kuna faida gani nikishamaliza kuzini? Kuna faida gani hivi nikishatembea na yule? Kuna faida gani? Kuna nyongeza gani nyingine? Nikajikuta hamna nyongeza yoyote. Nikasema mimi siwezi nikaharibu ubinti wangu, ni heri tu hata wanionage mgonjwa, kwa sababu asilimia kubwa wanaume wengi wakasema basi we ni mgonjwa, na mimi nikasema ndiyo ni mgonjwa, naomba mniache kwa sababu nataka kuutunza moyo wangu. Ninachosema hapa, anasema mwanadamu, kwa nini usifikiri kuishi kwa wema? Mbona hiyo ni faida yako? Kwa nini usifikiri tu hayo tu, yani hayo tu fikiri, kwa sababu hiyo ni akiba yako ya baadaye. Mimi leo hii nimejitengenezea historia yangu kwamba sijawahi kuzurura huko nje nikawa mtu wa hovyo hovyo, na nilipoolewa nikajikuta ni mtu ambaye naishi vizuri na maisha yangu yako vizuri na historia yangu huku nyuma inasoma vizuri. Nimesema kwamba kutafuta unaweza ukatafutwa sana, lakini wewe kwa nini usifikiri kuishi kwa wema? Kwa nini usijitunze tu? Kwa nini usiishi sawa tu? Wanadamu, haya maisha ambayo leo hii shetani anaweza kukutamanisha kwamba yanavutia. Kwa nini usiishi na mpenzi? Kwa nini usiishi na kwa nini usiishi hivi? Inakuwaje kwaje katika dunia hii unabaki wewe uko single? Inakuwaje kwaje? Hapana. Hebu fikiri kuishi kwa wema. Unaweza ukasema inakuwaje kwaje ukaishi, basi danganya hapa tu kidogo, danganya danganya. Dhurumu hapa, yani dhurumu kidogo tu, yani hapa chukua rushwa tu hapa, viongozi chukua rushwa tu hapa, chukua rushwa tu hapa. Hichi cha juu kwa nini msikipige hiki tu, chukue hiki, yani haya ndo maisha haya tumeshaajiriwa hapa, haya ndo maisha haya, hebu tuchukue haka haka tu, haya ndo maisha, ndo tunajitengenezea historia ya maisha mazuri huko mbele. Na kwamba nakwambia kwamba kwa nini usifikiri kuishi kwa wema? Kwa nini usifikiri kuishi kuwa mtu mwema? Kweli ukichukua rushwa, ama kweli ukichukua fedha ya mtu, ama ukichukua fedha isiyo yako, ukaamua kuichukua tu kwa sababu wewe una mamlaka fulani, hivi kweli maisha yako yatakuwa bora kuliko haya nilionayo? Kama nyanya chungu tutakula pamoja, kama sijui ni maharage ni mishikaki na nyama choma mimi mwenyewe nakula, kama sijui ni kitimoto mimi mwenyewe nakula, kama sijui nini ni kuvaa vizuri mimi mwenyewe navaa, kama sijui nini nini, yani chochote unachotaka wewe kukifanya, kama ni usafiri mzuri mimi mwenyewe natembelea, yani chochote unachotaka kukifanya wewe.
Chochote utakachofikiri kukifanya, kutapeli ili uwe na maisha mazuri, hautakuwa na mwendo mzuri ama hautakuwa na historia nzuri. Historia wakati wako wote itakuwa imechoka. Ukisoma Mwanzo 25 na mstari ule wa 8 inasema kwamba Ibrahim akafa katika uzee mwema, ameshiba siku. Akafa katika uzee mwema. Historia yake ilikuwa inasoma vizuri kabisa. Historia yake ilikuwa imenyoka kabisa. Alikufa katika uzee mwema, usio na majuto, usio na hila, usio na wa. Kama ni kusimama vizuri alisimama, kama ni kusimama kwa haki alisimama, kama ni kupambania haki alipambania Ibrahim kuionyesha sura ya Mungu. Lakini baadaye Ibrahim kamaliza vizuri katika uzee mwema, ameshiba siku nyingi za kutosha, alafu anakufa na amani ya kutosha. Sio wewe unataka kufa unaanza kusema niitieni jamani wahubiri waniombee sala ya toba, wakati huku ulikuwa unavuruga vuruga ovyo, unachukua rushwa, unachukua hiki cha mtu, unadhulumu watu, unawaonea watu ovyo, alafu nafika mwisho sasa naomba niitieni watumishi, mimi nataka kuokoka. Hivi kwa nini usifikiri kuishi kwa wema? Kwa nini usifikiri kuishi kuwa mtu mwema? Yaani kwa nini asikuingia akilini mwako? Unashindwa wapi? Unakwama wapi? Kama unakwama, kwa nini usituulize wengine ambao tumeweza kupambana? Mimi nimesoma shule za boarding 5. Shule za boarding 4 na day 1, day 2, boarding 3. Sasa shule zote hizo mtoto wa kike alafu ni mchanganyiko. Ushindwe kuharibika kweli, kwa sababu ulikuwa ukifika shuleni unakuta huyu ana boyfriend, huyu ana huyu, mara huyu anamfulia nguo mwanaume. Kametoka nyumbani kanaume na kanamke kametoka nyumbani, wakikutana shuleni kule wameoana, huyu anamfulia nguo. Mimi ilikuwa inanikera kweli. Sasa hivi hawa watu wazazi wao wakija huku wakiwakuta wana hali hii itakuwaje? Sasa nazungumza nini mtu wa Mungu? Nasema hivi, kwa nini sio na moyo kama huu ambao nilikuwa nafikiriaga huo? Yaani huo nilikuwa nafikiriaga huo. Kwa sababu ndio umenitengenezea historia mpaka nikawa hivi, umenitengenezea maisha mazuri, umenitengenezea maisha yenye kutengeneza. Yaani mpaka naweza nikasema yeye anyoshe mkono ambaye anayesema nimemvuruga huyu binti. Hakuna mtu ambaye aliweza kunivuruga. Niliweza kusimama vizuri, niliweza kuishi vizuri shule zote hizo nilizozisoma. Sasa nasema hivi, kwa nini huo moyo ambao nilikuwa nao, nilikuwa nafikiri mema, kwa nini usiwe nao? Unakwama wapi? Unashindwa wapi? Huo ambao mimi nilikuwa nao, kwa nini usiwe nao? Wanadamu kuishi kwa kupendana sisi kwa sisi inawezekana. Sisi kuishi vizuri inawezekana. Lakini tunaishi vibaya ni kwa sababu kila mtu anajipigania, anataka yeye ndo ashinde, yeye ndo aweze, yeye ndo ale, yeye ndo ashibe, yeye ndo avae vizuri, yeye ndo anunue gari zuri, yeye ndo, yani tunaishi kwa namna kama hiyo. Lakini tungejua, sharti tungejua kwamba endapo tutaishi vizuri, tukatengeneza historia yetu vizuri, huku mbele tunajitengenezea wema sisi wenyewe, tunajitengenezea baraka wenyewe, tunajitengenezea maisha yenye furaha wenyewe. Tusingefanya vurugu hizo ambazo tunazifanya kwa kipindi kama hiki ama kwa nyakati kama hizi. Tunaona kabisa kutenda uovu ni shortcut. Tunaona kabisa tukitenda uovu kuna faida fulani tunaipata. Lakini mimi nakwambia mwanadamu, kwa nini usifikiri kuishi kwa wema? Kwa nini usifikiri kuishi, yani ya kuingia tu akilini, hata kama ni magumu, hebu fikiri tu basi. Hata kama huwezi kuyatenda, hebu anza kuyaingiza. Hebu fikiri kwamba hivi mimi kweli siwezi kuishi vizuri, mimi siwezi kutengeneza historia mpya, mimi siwezi kujenga historia mpya mimi. Wewe kwako inawezekana, ila ni wewe tu umekusudia kwamba hayo maisha umejikatia tamaa, umevunjika moyo kwamba haiwezekani kuishi kwa wema, haiwezekani. Kama mimi ile ni heri tu nikawe jambazi. Jambazi wako mtaani, vibaka wako mtaani, wala rushwa wako mtaani, mafisadi wako huko juu serikalini, sijui wapi, kila sehemu tu unakuta fisadi huyu huyu, alafu mnaanza kutangaza jamani tuishi kwa amani. Unajua amani ni muhimu sana katika nchi yetu. Amani haiwezekani kupatikana endapo tu wewe utafanya vibaya. Amani itapatikana endapo tu wewe tunaye kuangalia, ambaye unatuhimiza hiyo amani, uishi vizuri. Hapo na sisi tutakuiga hayo maisha, tutaishi vizuri, ndipo tutakuwa na amani. Lakini huwezi ukakandamiza mwingine, umemshika shingo hivi unamkaba, afu unasema uwe na amani. Unakaba na kufa na matozo, anakufa na iki anakufa. Uwe na amani. Hapana, nchi haiwezi kuwa ya amani endapo tu utafanya vibaya. Lakini kama utafanya vizuri, kwa mtu yeyote unayehusika, kuanzia ngazi ya chini kabisa mpaka juu, kuanzia kiongozi wa dini mpaka juu, kuanzia shemasi sijui nani mpaka juu, kila mtu akifikiri kufanya wema, basi hii nchi tutaishi vizuri, ama nyumbani kwako utaishi vizuri, utapenda maisha utakayoyaishi, kwa sababu ndio ambayo wengine tumekuja kupata faida saizi kwamba kumbe ndio maana nilisema niishi hivi, Kumbe ndo maana nilijikaza pale nikafanya hivi nikafanya hivi ili niishi hivi. Kwa hiyo mimi nikwambie hivi, fikiri sana ya kuingia akilini kwamba wewe unaweza ukaishi kawa mtu mwema sana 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 sana. Kama uwezi, hebu piga namba 0769 015164 kama unataka ushauri tu wa kwamba nawezaje sasa nikaishi yani vizuri, nikaishi yani kama hivyo unavyosema, piga hiyo namba niliyokutajia 0769 015164. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe katika kuyatenda ili kufikia kuwa mtu mwema. Amen.